Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Upo mkae kwa distance, lakini tunaendelea kupambana na uhalifu na wahalifu. Mbele yenu kama mnavyoona, jeshi la polisi linaendesha msako kufuatia wimbi la wizi wa magari uliokuwa ukifanyika Dodoma. Sasa jeshi la polisi linaendelea msako ndani ya mkoa wa Dodoma, mikoa jirani na mpaka Dar es Salaam. Katika msako yetu kwa mkoa wetu tumefanikiwa kukamata magari kama mnavyoona. Yako magari mnaona 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, si ndio? Kuna 7, 6, 6. Kuna pikipiki ziko kule. Kama nilivyosema, nitakavyoeleza, tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 10 za jioni katika kijiji cha Mbande, kata ya Sejeli, wilaya ya Kongwa, mkoa wa Dodoma, katika barabara kuu ya Dodoma Morogoro, tulikamata gari Toyota T936 Toyota Land Cruiser VX rangi nyeupe, chassis namba HDJ 8036 15 na engine namba 1 HZ 80-001 9 0603. Katika uchunguzi wa gari hii imeonekana kutofautiana taarifa zilizopo kwenye kadi ya gari yenyewe na chassis namba, ambazo chassis namba halisi zinaonyesha ni HZ J 80019603 na engine namba 0111948, tofauti kabisa na uhalisia wa gari na hivyo kutiliwa mashaka. Kwa hiyo ukiangalia nyaraka ile ya gari iliyoko kwenye gari, ukaangalia chassis namba na engine namba vinatofautiana. Kwa gari lenyewe kama mnavyoona ni hili hapa. Ukiangalia chassis namba, engine namba na kile kilichoko kwenye kadi ambayo ni engine namba na chassis namba ni tofauti na uhalisia wa gari. Kwa hiyo tunafanya kuitilia mashaka kwamba hii gari aidha ni ya wizi au iko kinyume cha sheria isivyo halali. Taliwa kwenye ua wa mtu, kwenye fence nyumbani kwa mtu. Katika kuchunguza gari hizi tumekuja kuangalia pia nazo engine number, haya yaliingiaje? Hayako kwenye mfumo wa usajili na hatujui yaliingiaje nchini. Kwa hiyo haya magari mnaona mfumo wa usajili hayamo, lakini yaliingiaje nchini, kuingia kwa namba za kutumia namba za kigeni kuingia hapa pia hatujajua. Kwa hiyo tumeona tuna mashaka kama anaweza kutolewa nchi za nje kuletwa kwetu, lakini inawezekana kama ameibiwa kutoka huko yalikotoka. Kwa hiyo naye tunaendelea kuchunguza. South Africa nao pia chassis na engine number nazo zinatofautiana kulingana na nyaraka alizonazo kwenye gari hiyo. Kwa hiyo nayo tunaitilia mashaka, lakini watuhumiwa pia walishakamatwa, wako wanaendelea kuhojiwa. Mnaiona hizi namba za kigeni zimeingia, zimekuja Dodoma, zikawa zimehifadhiwa kwenye ua au kwenye nyumba ya mtu nyumbani. Kwa hiyo tuna hakika inaweza kuja zikafaa hapa zikafanywa manuva zikasajiliwa katika mfumo rasmi, wakati ziliingiaje nchini hatujui ziliingiaje kuingia hapa nchini. Hii gari kadi iliyopo inasoma tofauti na uhalisia wa gari. Yaani kadi, engine namba na chassis namba ya gari hii kulingana na nyaraka za gari hii, ukiangalia kwenye mfumo wa usajili wa gari hii ni tofauti. Kwenye mfumo wa notification, wa malipo ya notification, ukiangalia inasoma ni gari nyeusi. Ukitaka kuona kama inadaiwa kwenye mfumo wa malipo inakwambia hii gari nyeusi, lakini hapa mnaiona ni silver. Kwa pia tuna hakika hii gari nayo imeingia hapa nchi, iko hapa inatembea katika mfumo ambao tunasema hii ni ya wizi. Sasa huwezi ukaonekana hii inaonekana ni silver, lakini kwenye mfumo kuiangalia gari inaonekana ni silver. Lakini engine number, chassis number zilizoko kwenye uhalisia wa gari ni tofauti na gari yenyewe ilivyo.
Na lakini kibaya zaidi, gari imetolewa Mbeya kuja kutengenezwa Dodoma. Ni kweli kwamba Mbeya hakuna magereji ya kutengeneza gari hii ijitengenezwe Dodoma. Hiyo ni wazo jingine mnaotaka mliangalie, waandishi wa habari mtusaidie. Gari imetoka Mbeya kuja Dodoma matengenezo. Je, Mbeya hakuna gereji zilizopo Dodoma ambazo zinafanana na zilizopo Mbeya? Kwa hii naye imekuja katika mfumo ni mali ya wizi, na tunaitia mashaka na tunaendelea kuchunguza, na mtuhumiwa tayari yuko mbaroni. Hapa mnaiona hii gari, hii ni Toyota Hiace. Engine number, chassis number pia ni tofauti na uhalisia wa gari yenyewe hii ilivyo. Sasa hii ilitoka wapi? Iwepo engine number itofautiana na chassis number. Kwa hiyo nayo tunaendelea kuichunguza, lakini mshtakiwa pia naye amekamatwa. Tunachoweza kusema kwa ujumla, anayekuja Dodoma akileta gari au akiiba Dodoma akapeleka kwingine, msako unaendelea, hatutaacha hata kidogo. Wametugusa pabaya, tutaendelea kufuatilia. Kama mnavyoona, hii ni moja ya shughuli ambayo tumeanzisha na tunaendelea hivi ninavyosema, vijana wako kila mahali wametawanyika kwa ajili ya kufuatilia uhalifu wa wizi wa magari. Dodoma hatutaki, tunataka uwe ni mji shwari, mji ambao viongozi wakuu wa nchi wako hapa. Hatutaki kitu kinachoitwa uhalifu au wizi wa magari. Tutoe rai kwa wezi wa magari, wale wanunuzi wa magari yanayokuja ya mikononi, wanaiba, wanapewa mikononi, wayasalimishe. Usiposalimisha gari umechukua, ukachukua gari mkononi ukainunua, maana yake umenunua kesi, umenunua uhalifu. Na sisi tuko tayari kupambana na wewe ulionunua, kwa sababu kama wewe hukununua, wezi wasingeuiba. Kwa hiyo tunataka kuwatahadharisha wale wote wanaopokea mali za wizi, hasa magari, wananunua kesi. Na sisi tunafuatilia. Sisi hatutafumba mikono wala kukunja mikono. Pamoja na COVID-19, sisi uhalifu unaendelea, lakini sisi tunaendelea kupambana, hatutafumba mikono wala kukunja mikono. Lazima tuendelee kupambana na uhalifu. Wananchi wema waendelee kutupa taarifa zinazohusu uhalifu wa magari. Na mimi namwambia mtu atakayeweza kutoa akanipa uhalifu wa wizi wa gari zimetokea Dodoma na maeneo mengine, nampiga milioni 1. Milioni 1 namtayarishia, nampa. Kwa hiyo wananchi wenye taarifa njema wanaendelea kuniletea. Huu ni mwanzo tumeanza, mnaona haya ni matokeo mazuri. Tuomba wananchi mtusaidie taarifa hizi ziwafikie watu wema, watu wenye taarifa watuletee, tuendelee kupambana na uhalifu wa aina hii. Dodoma hatutaki uhalifu wa wizi na hasa wizi wa magari. Tunataka Dodoma tukiamka ni shwari, wenye magari wakae vizuri, lakini tutatoa wito pia wenye magari waanze kuwekea car tracking system, anti-theft system, waweke vitu viwezeshaji vya utambuzi wa gari, gari hili limeibiwa linakwenda mahali fulani, au tuweze kulitrack. Lakini pia kwenye makazi yao wafunge CCTV camera. Hii itakuwa ni elimu nzuri, wafunge anti-theft car system au tracking system, lakini pia watufungie kamera kwenye magari kuhakikisha kama tunapata wana wao kutuibia kwenye maeneo yetu, ajili aweze kupata chochote yeye akauza. Unapewa ikusaidie wewe kwa ajili ya kupata chochote, yeye akauza. Nayo tumekamatia Singida. Ni bahati mbaya hazikuweza kufika kwa wakati, nazo mngeweza kuona. Kwa kuna tatu za Kondoa, kuna moja ya Singida, lakini kuna nyingine tumekwenda kukamata Minjingu, lakini ilikuwa na car tracking, ilikuwa na anti-theft system. Tumeifuatilia, tumekwenda kuikamatia Minjingu, nayo tumeleta. Kwa hiyo tunaendelea na uhalifu wa namna hiyo kuhakikisha kwamba tunahakikisha wahalifu hawapatikani Dodoma tena, ambao wanakuja kwa ajili ya kufanya wizi. Watu wanatishia watumishi kwa kutumia majina ya viongozi kama nitakuharibia, nitakufanya nini. Huyu ni mtu mmoja anaitwa Shabani Nyamuhanga Uisandara. Huyu ni miaka 32, mkazi wa Medeli. Alijifanya afisa wa usalama wa taifa kwa kujitambulisha kwa watu mbalimbali na kuwatishia maisha na kudai fedha kwa vitisho kwamba anaweza kaharibia, anamhoji, anamtisha mtu kama nipe hela naweza kukuharibia kwa viongozi. Yaani anajionekana yuko karibu na viongozi wakubwa, kwa hiyo anatisha watu, anapata hela na hasa watumishi wa serikali. Kwa hiyo naye yuko mbaroni, tunaendelea kumhoji, upelelezi kukamilika, naye tutamfikisha mahakamani. Huyu amekamatwa tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka huu eneo la Medeli kule.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.